Ikiwa dau fulani mshinde kitu fulani ni kizuri, lakini shinikizo linakuwa kubwa kwa uzoefu wako.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga shinikizo lilikuwa kubwa akapoteza mechi.
Yeah, maana mchezaji anapoingia uwanjani ana pressure mara mbili. Anawaza mchezo ule pale, anawaza fedha alizowekewa. Kwa hiyo ukiangalia jana Yanga kwanza wenyewe wameingia kama kwa uoga fulani, afu kwa pressure kubwa sana. Ukiangalia mashabiki wamejaa uwanja. Kwa hiyo naamini kwa jana na hicho yenyewe kitu kimechangia hizo fedha zilizoahidiwa, waliona yani wakapoteza mchezo wakafikiria fedha. Kwa hiyo naamini nacho ahadi nayo sometimes ni nzuri, lakini tukirudi kwa upande wa pili sio nzuri. Naamini ingewezekana mheshimiwa hela alizokuwa ameziweka zile asingewaambia, baada ya ushindi ndio inatakiwa atoe hizo fedha.
Jana Nabi alipanga watu ambao pengine walikuwa wakuzuia zaidi, pengine angeenda tofauti na vile. Kwa maoni yako, unafikiri mngepata matokeo mazuri?
Yeah, kwa sababu wewe hapo mimi niko nyumbani. Nyumbani kuna kitu moja wanasema advantage. Advantage unajipata wapi bila kuwa nyumbani? Sasa jana alichoingia nacho yeye Nabi aliingia kwa kulinda, na wakati hiyo ni finali, hiyo sio makundi, hiyo mechi zinaingizaga kwenye makundi, lakini kwenye finali unabidi ujilipue. Kama unaenda kweli kutafuta matokeo unabidi uende moja kwa moja. Jana takiwa Roma Lisa aanze, Shabani Juma aanze pale. Mpira upigwa kwenda, yani kwamba watu wapelekewe pumzi ya moto. Sasa jana anaingia yeye, yani tena Mwarabu jana akawa kama ndio yuko nyumbani. Anashambulia muda wote, sisi tumeshika vifua taifa pale. Mvua inanyesha.
Kwamba umeshika moyo, kuloa umeloa na mechi umefungwa.
Ya huwa Mungu, yani hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakifikiria jana rafiki yangu. Nabi jana kwa mfumo alioingia nao kiukweli hakutufurahisha, na zile mbinu zake anazofanyaga zimegoma.
Mechi ya Algeria mna cha kupoteza?
Hatuna cha kupoteza. Yani kama kuvaa bomu, yani kama Alshababi unavyosikiaga Mwarabu kavaa bomu, anaingia kujilipua kaacha familia. Ndio mchezo unaanza kufanya Warabuni kule.
Mnamua huko huko, acha utani,
Huko huko nyumbani. Na uzuri sasa Yanga bwana, rekodi unayo ya kwenda ugenini kucheza kutoa matokeo. Na Mwarabu naamini kuna mechi moja cha kuja hapa tukatoa sare, tukaenda kwake tukamngoa. Kwa hiyo miro yangu bado inanituma kwa kwamba naenda kubadilisha matokeo kule.
kila la heri.
Yeah.